Sasa kuna kitu kimoja au viwili au vitatu hivyo vielewe. Tukate roho yako, tuchukue mwili tukautupe baharini uliwe na mamba au na samaki, au tukutoboe toboe macho tukuache, au na wewe nikupindue kama mke wangu unavyomfanya, nikugeze mwanamke.
Ndio tunamalizana naye.
Pemba, nilikwambia dunia duara, leo tumekutana, umeyakanyaga.
Vipi babu? Mbona umekaa kinyonge nyonge hivyo?
Ah, kake. Kake mimi naona vyangu naona tu hapa. Maana sielewi chochote hapa nilipo. Naona duniani sipo, kwa hera natafutwa. Basi hata sijui ni wapi mimi naona vyangu miwazo yanijaa tu hapa kichwani.
Sasa mawazo yanakuja wapi hapo ndugu yangu? Eh? Wewe mtoto wa kiume unajua eh? Lazima unatakiwa kidogo ukazane kazane babu. Eh? Umji wa watu vo huu.
Lakini kake mimi nitakuwa kila siku nakujazia choo humo ndani. Wewe kuniniambia mambo gani wewe tangu mimi sijaja huku? Wewe uliniambia nikija huku nitafanya kazi, nitapata pesa, nitaendesha maisha yangu. Ha kake mimi muda wote mimi nalala nikiamka, nalala nikiamka. Kina nkinya. Ah, sasa kake ndo mambo gani hayo?
Wewe sasa unataka kuharibu mambo ndugu yangu. Eh? Sikiliza. Kwanza unatakiwa ujue umji. Eh? Hii miji ya watu vo. Eh, sio unakuja kuja unataka uvamie miji, lazima uijue hii miji ndugu yangu. Eh? Ukishaijua hii miji alafu kazi utafanya. Mbona kazi ziko nyingi huku babu?
Ah. Sasa ni ujue nji kwa mimi nakuja shangaa nji. Kake wewe kuniambia nitafutia kazi. Ha mimi leo mpaka sasa hivi nakaa kama hivi najikunja tu, utafikiri ndege alopigwa ni baridi. Ha mimi kuna muda mimi nataka angalau nikatafute ugoro huko barabarani. Sina mpaka je nikwambie kake mpaka shilingi 100 nikuombe weye. Eh? Haya na mimi najisikia vibaya.
Sikiliza ndugu yangu. Huku mwanangu sio kama kwetu kule. Huku ukionekana mnyonge mnyonge umeregea watu watakutongoza ujue huku. Kuwa makini. Sio unakaa tu. Jishikilie ndugu yangu, changamka, watu wakujue wewe umechangamka.
Ah, kake sasa utakafika mbali. Ina maana mimi nje nitongozwe?
Sio kukutongoza tu. Watu wako na roho mbaya wanaweza shauri lako.
Hey, haya, na aje yule mtu aje nitongoze mimi aje ajichanganye. Mimi mwenyewe fatake hapa nilipo. Kake leo kunikosea heshima. Ah. Maana kwa sitaki nicheke lakini kunichekesha. Amen. Hivi nilivyo nje nitongozwe. Eh, amen nitongozwe basi watu nao wanshindikana. Ah, kake kunzingua hapo. Ah.
Waiti vipi?
Safi, niambie.
Kama kawa, uzima upo?
Upo.
Nakuona umenawili bwana. Mtoto umenyooka, umenawili. Kweli nyumbani hakuongopi. Naziona kabisa T3. Eh bwana. Vitu vyangu kabisa hivi.
Tamaa tu. Hivi wewe utabadilika lini?
Alafu ule Mpemba anakufuja tu. Angalau umerudi nyumbani kwenu wiki moja. Unaonekana hata yeye akikuona atamtoka macho. Ah, Waiti uko vizuri kiukweli.
Afu wewe hata ujionee huruma. Hebu jiangalie kwanza.
Hiyo vitu vyangu kabisa, sio ntunuku mlamu.
Gomesi, badilika ndugu yangu. Huu wakati sio mzuri. Hivyo wanawake watakupeleka wapi? Angalia kuna magonjwa, kuwa makini. Na hiyo ingekuwepo sabuni ingeshaisha.
Ah ah. Ah ah. Ah ah. Oya wewe.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Kadika.
Kama ulivyosikia, huyu ndio huyo mke wangu mie. Sawa eh? Mke wangu. Huyu ni Kadika ambaye nilikuwa nakwambia mdogo wangu atakuja hapa. Sawa eh? Kwa hiyo mie naona bora niwaite hapa kama niwatambulishe, kwa sababu mundani tunatakiwa tuishi kwa amani na furaha na busara. Kwa hiyo mutambuane. So unajua ulikuwa haupo hapa wiki nzima. Na Kadika alikuwa ananiambia shemeji yangu, shemeji yangu, kwamba yupo kwao. Sasa umerudi, nimeona niwatambulishe ili mradi kila kitu kiwe sawa. Sisi tumeelewana eh?
Sawa shemeji, karibu sana nyumbani.
Na
Jisikie upo kwako. Ukiwa na shida yoyote tu usisite kuniambia, naomba uniambie.
haya, nashukuru kwa kukujua shemegi. Kake jina ali aitwa nani huyu?
Anaitwa Atakaye.
Atakaye. Basi ana jina zuri. Maana nami nitaomba, maana atakaye apewe. Nitaomba. Lakini yote kwa yote kake kunjua chagua nakupa big up hapo. Maana kumtafuta mwanamke ana minyusi kama we mwenyewe. Munaendana kwa minyusi. Halafu pia shemegi cheupe hakina doa.
Shemeji, una vituko wewe.
Lakini kake kubwa kuliko hiyo. Kuna mwako tafuta mapanastini ulipokuja Dar es Salaam. Maana mimi kake nakuzoea we vitu vile mbamba mbamba. Kake kunibonyeza kwenye jipu. Halafu kake nakumbuka kitu. Kake ilikuwa kipindi kile nakumbuka kina Aisha vile. Mara kuna na Aisha, mara ki Hadija. Kake ulikuwa wawasha. Ulikuwa wawasha vibaya. Sheme, kake alikuwa ntundu. Hajua kilichonileta huku Bongo huyo. Huyo alitaka kupigwa chankeka huyo. Alitoka saa 8 za usiku akakimbilia zake Dar es Salaam.
Kwa hiyo ndo tabia zenu, si ndio?
Sheme si hivyo. Sasa hivi kankuwa huyu. Sasa hivi kankuwa, kambadilika. Mambo ya zamani hayo tunajua mambo ya ujana hayo.
Unaona umeharibu sasa. Eh? Wewe mambo ya wanawake hapa yanahusiana nini? Nishakwambia huyu ni mke wangu.
Kangogwa.
Kanuna nini bwana, ushanitia mzigo sasa nikabembeleze.
Dade. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Naona wanipita tu kama vile wapita kisiki, mimi ntuvo. Haya, lakini kumpendeza mashallah.
Asante. Asante.
Sasa dade, mimi kuna kitu nilikuwa natafuta lakini mimi hunta bado mgeni sijauzoea. Maana toka vyangu huko Pemba juzi tu. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie, ugoro wapatikana wapi hapa?
Kwenye fremu ile pale kwa nyuma ndo unapopatikana.
Kwa ungeenda pale mimi naupata pale. Basi ungenisindikiza maana zangu kwenda kule nikapotea. Kichwa changu chenyewe nakijua mwenyewe. Ungenisindikiza pale. Alafu tukirudi tena tukaenda na safari yetu.
Ishakuwa safari yetu tena, sio safari yangu.
Sasa hiyo usifanye hivyo sasa, maana ukinipeleka pale alafu tena tuarudi wenyewe. Tutajua huko mbele cha kufanya zanga kununulia hata soda ya Baharesa ile. Maana mwaipenda nyewe wa Bongo soda.
Sikia nikwambie, kwenye ugoro ni pale. Acha mimi nikuache. Bye.
Samahani Gomez, nimekuja hapa bila kukutaarifu. Siku hizi umebadilika sana, mbona kama sikuelewi?
Ele, kwanza ondoa neno samahani. Sawa? Hapa ni kwako. Muda wote uko huru kuja. Pili, kuhusu mimi kubadilika, hapana.
Ni ubize tu wa kazi zangu ambazo unazifahamu wewe mwenyewe. Lakini hakuna chochote kinachoendelea.
Hapana. Simu zangu haupokei, SMS haujibu. Kweli unaniambia nisiwe na hofu?
Mimi nipo kawaida tu. Labda ni mambo yamekuwa mengi, lakini nyuma hapa nzia hakuna chochote kinachoendelea. Amini kuwa uko peke yako mpenzi wangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo baba wangu.
Mimi nakupenda sana. Tofauti unavyofikiria wewe. Na ndio maana mpaka sasa hivi mimi naye tuko pamoja. Una nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu.
Sawa, mimi nafurahi kusikia hivyo, maana nilikuwa nina wasiwasi sana.
Ondoa shaka. Kuwa kawaida.
Nafurahi.
Kwanza nimependa. Wewe ni muelewa sana.
Mke wangu, mimi nimekuita hapa nikwambie jambo moja tu kuhusu Kadika.
Bema wangu. Kadika?
Mimi Kadika namfahamu vizuri mke wangu. Si umeelewa eh? Kadika mkorofi. Tena mkorofi, mgomvi, mkaidi. Na ndio maana nimekuita hapa nikwambie mapema. Usije ukaniambia sijakwambia. Usije ukaniambia sijui sijakufahamisha. Mimi simo katika hayo mambo.
Mume wangu, mbona mkaka watu mpole tu?
Mke wangu, unahadaika na zile ndevu? Eh? Unahadaika na ule weupe? Yule kama mbuzi tu. Akishakula majani anasahau. Yaani yeye ukimweka na kuku hawana tofauti. Yaani huyo kuku anaweza akawa na akili kuliko yeye. Kwa hiyo mimi nakutahadharisha mapema. Ukiweka akili zako, ukiweka na akili za Kadika, shagala baga. Hapa amekuja Rigo. Nilikwambia kwamba ukae naye Rigo vizuri?
Hapana.
Kwa nini nikwambie Kadika? Kwa sababu Kadika namfahamu. Yaani yeye na bangi, basi yeye ndo ana hatari. Ukimvuta yeye yule lazima uchanganyikiwe.
Hamna mume wangu. Kwani una ugomvi wewe na ndugu yako?
Mimi sina ugomvi naye, mimi nina ugomvi naye wa nini? Lakini mimi nakupa tu ule uhalisia wa Kadika na mambo yake anayoyafanya. Najua hamwezi kukaa siku mbili, lazima muharibikiwe.
Sawa, lakini unaloniambia aliingia hata akilini, ila nitakuwa makini naye.
Vipi? Mambo yangu umenifanyia?
Mambo gani?
Si yale.
Eh.
Sasa naifanya mambo gani? Fanya basi hapo.
Dada, habari yako?
Salama za kwako?
Mimi nashukuru aliyeniumba. Vipi kwa besa?
Si jambo, sijui wewe.
Mimi si jambo. Dada, samahani kwanza kwa kusika.
Bila samahani.
Iko na mazungumzo na wewe, tuzungumze kidogo.
Tuzungumze nini yani? Kuna nini?
Hayo hayo nitakayokuambia.
Ehe, haya tunafanya mazungumzo wapi? Hapa au wapi?
Tusogee kwa hapa kidogo.
Jamani. Ehe, nakusikiliza.
Sasa lete hiyo mineno sasa nakusikiliza.
He, we kaka vipi? Nilete maneno gani? Na wewe ndio umeniita huko.
Lakini ndo nakusimamisha ili tuzungumze amba, kwani ukiongea hata wewe si vibaya.
Tuzungumze, ongea sasa. Kama maneno ya kuongea una nikingatwa na nyoka unaenda kunipeleka hospitali.
Hakuna nyoka hapa.
He, nyoka hamna, uone mijani. Hapa kwenyewe nimesimama kwa bahati tu.
Sasa kwa nini ngoja nikuulize? Kwa nini kwa wenda wapi huko?
Ninakotaka kwenda nataka upajue. Maneno ya kuongea huna. He, we kaka vipi kwani? Jamani.
Sasa subiri basi.
Nasubiri nini sasa jamani? Wewe umenisimamisha huna cha kuongea. Kwanza msuli wako umeufunga vizuri. Hebu uangalie vizuri. Watu sasa hivi sasampa, tutaki maneno mengi. Hii we kaka vipi wewe? Kaka vipi?
Ntume. Ama leo naingia cha kike mie. Lakini na mimi naregea vibaya. Kitoto kidogo kama kile chanishinda kukitongoza kile mie. Ame kweli nachelewa kuja mjini eh? Pale ilikuwa nijiongeze tu pale nikiambie tu wewe dada nzuri, kibla kibiuti, eh? Navutiwa ni weye. Eh? Kwa hiyo sema mtakacho nikupe. Lakini mistari hamna. Nitamwambia kake anipe mistari, maana watoto weza nishinda hawa. Haya bwana.
Shem, unaonaje hali ya huku?
Huku Bongo? Mimi Bongo naona vyangu raha tu. Ile juzi nilipofika baada ya kushuka meli, shemegi mimi niliona kama nafika peponi. Nikasema hii pepo ati hii pepo ndogo. Shemegi, mimi seburudi Pemba. Seburudi. Maana mambo ninayoyaona huku nyumbani sijawahi kuyaona. Shemegi nakwambia nikipita mtaani. Allahu akbar, alokufa Mungu arehemu. Maana shemegi weza liona jitu latembea, jana jike latembea shemegi nakwambia lina minyama, shemegi jitu latingishika nyuma, utafikiri halina mfupa, utafikiri lilitia tandiko kwenye kiuno, kumbe mwili. Sheme, muda mwingine weza nkuta ntumbamba, lakini njo nchunze uko nyuma. Akishakupa ngongo nchunze uko nyuma, uweza sema kamfunga mota kiuno. Lakini sheme, muda mwingine za kumuona mtu huzani njo ntizame logu, utasema tende gula kitanda. Shemegi Bongo kuzuri. Kuzuri.
Shemeji wewe unanichekesha. Uwe makini. Yaani hao wote unaona hivyo, wewe unaona utaona labda wazima, kumbe wengine wanatumia dozi. Shemeji yangu, kuwa makini, hii da mimi naifahamu.
Akawe tizama yo shemegi atakanivunja moyo sasa. Hando vipi wanitisha? Sheme, usifanye hivyo. Mie kuna kijitu nishakipenda hapo mtaani hapo. Kizuri hicho nitakuletea siku moja ukiwa ni wiki wifio hicho.
Shemeji, sikuvunji moyo, ila nakwambia kwa sababu mimi nakujua huku kulivyo. Yaani nakwambia tu uwe makini.
Sawa, mimi nitakuwa makini sheme. Hapo mimi si mtu nzima. Eh? Mimi mtu nzima ati.
Shem, kwani Pemba hamna wanawake wazuri kama huku?
Hata siku moja hakuwezi kufanana, usije ukafananisha Pemba na Bongo. Maana cha kwanza kule Pemba kule ikifika saa 2 tu watu wote washalala. Sawa, watu wote washalala. Ukisikia gari basi labda ujue enda hospitali ampeleka mgonjwa hiyo. Ushafahamu? La pili, kule hakuna klabu wala disiko kule. Kule muda wote ndio hivyo. Halafu kitu cha tatu sasa, yaani kule shemegi ukimwona mwanamke, yaani kule shemegi ukimwona ntunke kamvaa mijishungi kuanzia kichwani hadi kwenye kidole cha gumba. Ehe. Hawe huogopi? We huogopi? Sheme, asi mchezo Bongo kuzuri.
Na uko Pemba kuna Kariakoo?
Kariakoo jina tu. Wafikiri huku ndo Kariakoo ni mijumba mikubwa. Ghorofa 90 80. Kariakoo ya kule viwanja vidogo vidogo vya kupelekea watoto kufurahi. Kama una mtoto vile kasharudi skuli, kasharudi wapi, au siku za Jumamosi na Jumapili wampeleka pale ukamnunulia urojo kidogo, kakaa kwenye vibembea vile akabembea bembea, ndio maisha yaendelea. Ehe.
Sasa ndugu yangu Gadika, nimekuletea mtoto. Usiniangushe bwana. Mai, usiniangushe.
Nini tena?
Najua fika Mai Ronaldo. Onyesha Ronaldo wako sasa hapa.
Usihofu kwenye hilo.
Gadika. Huu Mai. Ronaldo kweli, unajua sifa Ronaldo tunaijua. Sasa usinitie aibu.
Mimi kwangu shi. Leo utauona mpambano hapa. Kuna mpambano wa nguvu. Maana na kunywa jisupu la pweza hilo.
Mimi najiandaa ati. Mimi sifanyi kitu kichwa nchungwa tu nikaingia ingia tu. Najiandaa mapema. Huyu leo huyu atakuja kusimulia huko Magoli huko. Atakusimulia mwenyewe.
Mai. Umesikia maneno eh?
Sikakwambia atakuja kukusimulia.
Eh.
Subiri aje kusimulia.
Sikia sasa. Mimi niko zangu maskani. Ukimaliza usisahau kufunga mlango.
Haya kake.
Mimi niko maskani.
Haya, wewe nenda. Majibu utayapata huko.
Nasimulia Magoli.
Hebu sikiliza kwanza, subiri. Mko na haraka hivyo tutakabakana.
Tubakane? Kwani mtoto wa kike na mtoto wa kiume wakikaa ndani kuna kitu gani kinachoendelea?
Mimi sijazoea hivyo.
Usiwe hivyo bwana.
Da, jamaa. He, nikuulize swali.
Niulize.
Kwani wanipenda?
Nisikize nikwambie. Mapenzi baadaye, afu hapa sijaja kwa ajili ya pesa. Sawa? Pesa nilizopewa inabidi kazi yake niitumie. Kazi yake ndio hii. Sawa? Siwezi nikala pesa ya mtu bure tu bila kufanyia kazi. Natakiwa niifanyie kazi.
Haya, nishakufahamu. Sasa nisikiliza. Nisikiliza basi, subiri jamaa. Kwani vipi? Mwando bakana. Nisikiliza. Haya, mimi niko tayari, nitafanya. Basi fumba macho.
Alafu
Wewe ndio ukishafumbua mambo yashakuwa tayari, nitakuwa nishaiva. Fumba macho mambo yawe mazuri.
Haya.
Kushafumba? Kushafumba kweli? Haya. Sasa hapa mimi nitahesabu moja mpaka tatu. Nikifika tatu wewe fumbua.
Sawa.
Sawa eh? Utaona show ya leo.
Na mimi ndo naingoja.
Moja, mbili, tatu.
Makubwa, madogo na nafuu. Hivi mtoto wa kiume akamkimbia mtoto wa kike? Nitamfuata huko huko alipo.
Hivi udogo unamuelewa kweli? Muda wote yeye anasoma mikeka tu afu ndo kasoma mwenyewe.
Babu, kusoma sio kufanikiwa. Mara 10 ya wewe uliochagua mtungi, mimi nachukua totozi, mwacha beti tu.
Si anapata faida gani sijui.
Ajiajiri Utaweza watoto kama hao bwana.